Niko na Jaivah. Awe.
Awe.
Inakuwaje kaka?
Safi kabisa, kwema.
Shwari kabisa.
I'm good kabisa.
Upoaji ni mwingi sana.
Upoaji ni mwingi.
Imekuwa surprise sana kumuona Jaivah hapa kwa sababu Jaivah hatujakuona muda mrefu sana kwenye matukio, lakini imekuwa ni surprise sana kukuona hapa. Ulikuwa umejichimbia wapi ndugu yangu?
No, nipo, najua kazi kulia kushoto, safari na vitu kama hivyo. Yeah.
Ndio.
Yeah.
Kaka yako leo Marioo kafanya jambo zito sana. Birthday ya mwanae, mwaka mmoja ambao amezaliwa na leo anasherehekea kwa pamoja. Neno gani unamwambia Toto Badi Marioo ukiwa kama ni mtu ambaye umefanya naye kazi nyingi sana?
Yeah, cha kwanza nadhani ni mpongeze kama mzazi, unajua eh.
Ndio.
Swala la kuwa na mtoto lakini pia kumlea mtoto sio jambo rahisi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nampongeza yeye na mama Amara Paula, umeona eh, na wote ambao wanasaidiana kumlea mtoto huyo, kwamba leo hii kutokana na malezi yao imeweza kutukusanyisha watu wote hapa kuja kusherehekea birthday yake, nadhani anatimiza mwaka.
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa hiyo nadhani nawapa pongezi wao kwa kazi nzuri walioifanya. Yeah.
Tukiangalia Marioo akaweza kukaa mwaka mzima bila kuionyesha sura ya mtoto wake. Leo hii anakuja kuionyesha sura ya mtoto wake. Hivi ungekuwa Jaivah ungeweza kufanya kitendo kama hicho bila kumuonesha mtoto kwenye social media?
No, hayo ni maamuzi tu. Hayo ni maamuzi tu, yes.
Ndio.
Kama mimi mambo yangu ya familia mara nyingi nawekaga kando, lakini mtoto wangu naweza nikampost. Marioo, unaona kama hivyo, mambo yake ya familia anaweza kaeka kando, lakini mtoto anaweza asimpost. Kwa hiyo hapo hivyo.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Kwa jinsi ambavyo sherehe iliyofanyika hii leo inaoneka kwamba upendo upo mkubwa sana kwa Marioo na Paula. Unatamani nini kutoka kwa kapo hii ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri pia?
No, natamani waendelee kuwa pamoja tu. Unaona, kama hivi tunavyowaona, ina maana na hatua nyingine ambazo zitafuata kama hivyo ambavyo unajua wawili wanapokutana maana kuna mambo ya ndoa na vitu vingine. Kwa hiyo nawaombea prosperity, yani waendelee kukua zaidi kwenye haya mapenzi yao, yaendelee kufuata zile hatua zote ambazo zinahitajika.
Ndio.
Yes.
Hujapata labda nafasi ya kumshauri Marioo, bwana, muda umefika na wewe uweke jiko ndani?
No, hamna muda wa kuoa.
Ndio.
Hamna muda kwamba kuoa labda saa 9, hapana. Yeah, anapokuwa tayari mtu anaoa.
Ndio.
Mimi nimeona watu wakiwa wanaoana ama wanaolewa wakiwa na miaka 40, 90. Kwa hiyo depends.
Ndio.
Kwa hiyo anapofikia ameona sasa amepata mtu sahihi ambaye sasa kama anaona sasa hivi bado anaendelea kufanya hivi vitu, umeona? Kwa hiyo utakaporidhiana kabisa sasa unataka tufunge ndoa, watafunga ndoa.
Ndio.
Na hiki kitu pia hata mimi nakiombea.
Ndio.
Kama watafanikisha hilo basi pia itakuwa njema, kwa sababu pia ni heshima kwa wazazi wao pia.
Ndio.
Yes.
Hivi Amara anakuita baba mdogo, baba mkubwa?
Baba mkubwa.
Baba mkubwa.
Yes.
Unatamani nini kutoka kwa Amara?
Kama
Unatamani pia kwamba Mungu akimjalia akuwe naye mwenyewe awe msanii, ama unatamani asibezi kwenye huu usanii afanye mambo mengine labda kozi zingine, wanasheria na kadhalika?
No, mimi siwezi kumpangia, nachomuombea tu nimuombea the best kwenye maisha yake. Yaani chochote atachochagua basi kiwe ndo kitu sahihi ambacho kitomuumiza, kitomgharimu chochote kile kibaya, lakini kitamfanya awe ni mtu sahihi katika hiyo jamii atakayokuwa amekulia.
Ndio. Ndio.
Umeona, aidha ni msanii ama ni nini, vyovyote atakavyokuwa, lakini namuombea baraka kwenye chochote atakachokichagua kuingia.
Ndio.
Yes.
Watoto wa mastaa ni wa brand kama tunavyoelewa, na hata hapa tumeona pia Amara pia ni brand ambassador wa moja kati ya kampuni. Hii inatufundisha nini kwenu nini, especially kwa watoto wenu hawa mnawatengeneza tokea udogoni kwamba wawe mastaa mpaka huku bwana, inatufundisha nini?
Ndio hivyo nakwambia, hayo ni maamuzi tu ya mtu. Wapo watu ambao sio mastaa lakini watoto wao wanatangaza mabrand na nini na nini, na yote hiyo it comes down to mzazi anaonaje kwenye exposure ya mwanae kwenye vitu kama hivi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kuna mwingine atasubiri mwanae afike miaka 10, mwingine atasubiri afike miaka 15, mwingine atasubiri afike yeye aamue, umeona eh? Kwa hiyo vyote hivi vinawezekana. Lakini ni jambo zuri pia kama utaweza kulimudu na halitomdhuru mtoto katika njia yoyote, ni jambo zuri sana.
Ndio.
Yes.
Mimi nataka unipe comment yako moja hivi. Moja kati ya msanii ambaye anafanya poa ni Marioo kwa sasa hivi, ukizungumzia hapa Tanzania nambari 3 uwezo ukamkosa.
Yeah. Yeah.
Na tukiangalia hata juzi hapo katoa moja kati ya hit kali sana, nazungumzia Tete.
Yeah.
Lakini mwishoni mwa mwaka jana tuliona ameachia album yake ya pili ya The Godstone ambayo pia imefanya vizuri kwenye majukwaa ya kimuziki.
Yes. Yes.
Kwa Marioo huwa unapendaga nini sana especially kipindi ambapo anaandaa muziki wake? Kwa sababu tuliona mmefanya kazi kadhaa. Huwa unapenda nini sana kutoka kwa Marioo kipindi ambapo mnaandaa kazi?
Yeah, Marioo napenda passion yake kwa sababu mimi nadhani kama nitakuwa mkweli kabisa, nadhani ndo msanii pekee ambaye namjua anapenda mziki au anapenda kazi yake kuliko msanii yoyote. Ni mimi simfikii hata kidogo kwa jinsi Marioo anavyopenda kufanya kazi ya mziki.
Ndio.
Yaani 90% ya maisha ya Marioo yuko studio najua.
Ndio.
Kwa Marioo muda wote utamkuta studio anarekodi, labda leo yuko na producers wa hawa au yule nini. Yaani muda wote anapambania tu shughuli yake ya muziki.
Ndio.
Na kitu ninachokijua. Kwa mimi napendaga utayari wake wa kazi kwenye utayarishaji wa kazi.
Ndio.
Yes.
Sawa, tukija kwenye muziki wako Jaivah. Jaivah, speed ambayo ulikuwa umeanza nayo mwanzoni na sasa hivi ni kama imepungua fulani. Ni kwa nini?
Utaona kwa sababu ni mipango, na unaona hapa katikati umeniona nasafiri, nafanyaje, nafanyaje. Na jaribu kutengeneza kitu kingine upande mwingine wa dunia ambao ni safari sasa, hujui itafanikiwa mara, lakini wote siku zote huwa tunafanya kwa nia njema. Unajua kabisa kwamba sasa naenda kuplant seed sehemu nyingine, kwamba hii mbegu pia nayoitia huku labda kesho itaweza kumea.
Ndio.
Ndio kitu ambacho mimi nahangaika nacho sasa hivi.
Ndio. Niliona umebadilika kwenye ngoma yako ile Story, au sio? Umekuja na mtindo wa tofauti kabisa. Tutegemee kukuona ukiimba Bongo Flava pure kabisa kama kina Marioo.
Yeah, mtegemee kwa sababu mimi ni msanii nafanya kitu ninachokiweza, umeona. Kwa hiyo na mimi nipo diverse kidogo, mimi nafanya karibia vitu tofauti tofauti vingi. Na nadhani kama kwenye story umeona nimefanya vitu tofauti kidogo. Kwa hiyo watu wategemee kuniona mimi au watarajie kuniona kwenye vitu tofauti tofauti vingi tu. Hata kwenye hiyo Bongo Flava unayoongelea.
Ndio.
Sio Bongo Flava, kompa. Anaweza kanisikia kwenye kompa.
Utaweza?
Ndio nitaenda kujaribu ndugu yangu. Kila sehemu unarusha jiwe unasikilizia nani analia.
Ndio.
Yes.
Lakini juzi kati kulikuwa na harusi bwana pale Nigeria ya Juma Jux, na watu wengi sana walikuwa wanataraji kumuona Jaivah.
Yeah.
Manake ni huyu ni mwana Nigeria, tumemwona akafanya movement nyingi sana za Nigeria, lakini watu hawajamuona Jaivah, ilikuwa shida nini?
Yes. Hapo sasa ndo kwenye mpishano na wakwambia wewe unaenda huku wenzako wanaenda huku. Lakini nadhani ilikuwa kama wiki kadhaa kabla ya hapo mimi nilikuwa Nigeria kabla sijaenda sehemu nyingine.
Ndio. Ndio.
Yeah, wiki kadhaa kabla hapo mimi nilikuwa Nigeria.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tumepishana, akati anaenda kufanya hiko, mimi naenda tena kufanya shughuli nyingine.
Ndio.
Lakini si kwa ubaya wowote, si kwa maana nini, hapana. Lakini pia huwezi kusema sikuwepo wakati uwepo wangu umeona kwa kupitia ngoma na umeona love ambayo ameionyesha.
Ndio. Yeah.
Yeah, na pongezi sana pia kwa brother Juma, lakini pia na shemeji yetu wa taifa Prince.
Yeah. Yeah.
Yes.
Jaivah, kuna kitu kimoja hivi Watanzania wanasema, hata wa Nigeria penyewe wanasema wasanii kutokea Bongo ambao wameweza kupenya pale Nigeria ni wasanii wachache sana.
Yeah. Yeah.
Juma Jux anatajwa, lakini pia hata Jaivah pia unatajwa.
Yeah.
Hii inakuongezea nini kwenye career yako ya muziki?
Kitu kizuri kwa sababu kupiga hatua ndo kitu ambacho kila msanii anakihitaji.
Ndio.
Nadhani hata si tu si usanii au sanaa tu, hata kwenye biashara zako unahitaji kupiga hatua.
Ndio.
Umeona? Kwa kama unaweza kufungua biashara na kesho ikapata tawi sehemu nyingine au ikafungua tawi sehemu nyingine, ni hatua kubwa.
Ndio.
Umeona, ni mafanikio. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni mafanikio mazuri, na kama unavyosema wanatajwa watu wachache ama tunatajwa watu wachache, ina maana hilo soko ama hiyo sehemu ni ngumu pia kuingilika. Kwa kama tumeweza kuingia, ina maana sisi tunapaswa kuwa tobo la wengine pia kuingia.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu sometimes mimi sidhani kama wewe itabidi ufanikiwe ili mimi tena nipate tabu kufanikiwa, haiwezekani. Unapaswa wewe ufanikiwe ili utengeneze wepesi wa mimi mwingine kufanikiwa. Kwa hiyo nadhani jambo jepesi sana hilo.
Ndio.
Nadhani hata Jux ameweza kulifanya kwa kiasi kikubwa pia. Yeah.
Kwa hiyo nyinyi, wewe na Juma Jux, mmewafungulia milango wengine wa Tanzania.
Unaweza ukasema hivyo ama usiseme hivyo, umeona, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kweli.
Ndio.
Na naamini iko ni kitu ambacho itakuwa story. Na Nigeria ni sehemu moja tu na bado tuko Afrika.
Yeah.
Tunapaswa macho yetu yaweze kuwa nje kabisa. Tunapaswa saizi kufikiria soko la Amerika, lakini tufikirie masoko mengine makubwa zaidi.
Ndio.
Umeelewa? Hii ni hatua ambayo bado tupo ndani ya Afrika, kisa tuweze kuweza global kabisa.
Ndio. Burna Boy, Tiwa Savage, moja kati ya watu ambao wameikubali sana ngoma yako.
Yeah.
Ukiona wasanii kama wakubwa kutokea Nigeria na hapa bara la Afrika pia ni wasanii ambao tunawajua. Ukiona kama vile wamecheza ngoma yako and then wame appreciate ngoma yako, kwanza uvoona tu ulijisikiaje bana?
No. Naweza nikasema ukweli, cha kwanza nimefurahi sana kwa sababu hata juzi nimepata taarifa, mtu ananiambia kwamba Burna kila anapoingia club kati ya ngoma zake anazochagua anataka zipigwe ni Kautaka.
Ndio.
Nadhani ni jambo zuri sana mimi kulisikia, umeelewa? Na ukiacha hayo yote pia mimi namshukuru Mungu kwa sababu sio rahisi, au ni mastaa lakini pia wanamuziki.
Ndio.
Kusupport kitu cha muziki kuhusiana na msanii mwingine sometimes inaweza kuwa ni ngumu kutokana na brands na vitu kama hivyo ya.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu na nadhani ni jambo zuri sana.
Ndio.
Yeah.
La mwisho lakini sio kwa lazima, tukimalizia ili hapa.
Yeah.
Wewe ukiwa kama mdau pia wa muziki, najua namfuatilia Harmonize. Tumeona tukio ambalo limetokea hii leo la Harmonize na Kajala. Neno lolote kwao Huenda unatamani ikapo irudi tena.
No comment. Yeah, hiyo ni vitu vya watu personal kabisa.
Ndio.
Yeah.
Basi shukrani sana Jaiva.
Asante sana, shukrani.
Awe.
Awe.
Bwana.